Ndiyo, sawa bana. Bana, huyu ni kocha wa Dar es Salaam Young Africans, nikimaanisha Yanga kwa kifupi, watu wengi wamependa kuita hivyo. Sasa kocha mkuu ambaye anafahamika kwa jina la Miloud Hamdi ameweza kusema kwamba ni mapema sana kuweza kuelezea ishu ya ubingwa kwa kuwa bado ligi haijaisha na mechi mbili zilizobaki ndizo zinatupa tiketi ya taji la msimu huu. Ikumbuke siku ya jana pia Dar es Salaam Young Africans iliweza kucheza na Tanzania Prison kutokea pale bana jijini Mbeya na kuweza kushinda mabao 5-0. Ingawa kuwa mpinzani wake ambaye anashika nafasi ya pili mwenye pointi 75 ni Simba, lakini pia pointi 76 zikiendelea kushikiliwa na Yanga. Na ndio maana amesema kwamba ushindi wao wa ubingwa sio rahisi rahisi tu, ingawa kuwa mpaka michezo yao miwili ambayo imekwisha kubaki, ambao mbaki ni wa Dodoma Jiji ambao watacheza siku ya tarehe 22 and then tarehe 25 dhidi ya Simba Sports Club, ambapo ni dabi hii ambayo pia ilikuwa iliahirishwa mnamo tarehe 15 mwezi huu wa sita. Sasa Miloud pia ambaye alichukua mikoba ya mtangulizi wake ambaye anafahamika kwa jina la Sead Ramovic, ambaye kwa sasa hivi anakinoa kikosi cha Belouizdad kutokea huko Algeria. Sasa leo timu yake pia iliweza kucheza bana siku ya jana na kuweza kushinda mabao 5-0 na kuweza kubakia kileleni dhidi ya kuweza kumpiga Prison, ambapo anakuwa na pointi 76 akiwaacha watani zao Simba wenye 75, ambapo utofauti ni wa pointi moja tu. Hadi sasa pia Yanga ambayo inatetea taji lake la msimu wa 4 mfululizo imebakiza mechi mbili dhidi ya Dodoma Jiji na Simba, kisha kuweza kusubiri matokeo ya mwisho kuweza kuwafikia watani zao waliofanya hivyo kwa kubeba ubingwa msimu 4 mfululizo, na wao kutaka kufanya kile kile ambacho watangulizi wao walishawahi kukifanya hapo nyuma kidogo, nikimaanisha Simba Sports Club ambao na wao walishawahi kuchukua kombe mara 4 mfululizo. Sasa akiweza kutanguliza mara baada ya mchezo huo, Hamdi amesema kwamba vijana wamekuwa katika kiwango bora dhidi ya Prison na matokeo walioyapata walistahili kutokana na malengo yao, kwamba the way ambavyo wachezaji wameonyesha kiwango kizuri, lakini pia kipaji kizuri, kila mmoja mmoja ameweza kufanya mle. Chama ameweza kuingia kambani. Tunamwambia hapa, tunaongea na Mudathir Yahya pia ndio aliyefungulia kabisa mwanzoni kwa goli lake la kichwa. Lakini pia tunaona Pacome Zouzoua ameweza kupiga magoli mawili. Bana ikawa ni poa zaidi kuwa na kuleta ushindi mkubwa zaidi katika klabu hiyo ya Yanga dhidi ya Tanzania Prison ambaye aliweza kupoteza 5-0. Lakini pia ameweza kusema kwamba pamoja na matokeo hayo, lakini ni mapema sana kuweza kutaja ubingwa kwa kuwa zipo mechi mbili zilizobaki ambazo zinaweza kuamua lolote, akieleza kuwa anachohitaji ni pointi 3 katika kila mchezo. Ingalia kuwa kwamba timu ya Simba pia na 75, wao wakiwa na 76, kila mmoja amekwisha kubakiza mchezo mmoja mmoja ili waweze kukutana, nikimaanisha kwamba Yanga inabidi acheze na Dodoma Jiji ndo aje kukutana na Simba, and then Simba inabidi acheze kwanza na Kagera Sugar and then aje kukutana na Yanga, ambapo pia michezo hii itachezwa siku ya tarehe 22, lakini pia mara baada ya timu hizi zote mbili kuweza kumaliza michezo yao ambayo ilikuwa imebaki, watakuja kukutana sasa kama dabi ya Kariakoo siku ya tarehe 25. Sasa endapo Yanga atashinda mchezo huu ambao umebaki, itabidi asubiri mchezo wa mwisho ili aweze kuchukua kombe. Lakini pia Simba naye akishinda mchezo wa tarehe 22 dhidi ya Kagera Sugar, itabidi naye aje asubiri mchezo wa mwisho dhidi ya Yanga ili sasa ndo apatikane sasa mbabe nani ni nani. Lakini endapo kati ya wawili hawa yoyote atapoteza mchezo wa tarehe 22 akadraw au akafungwa, basi ajue kabisa ndoto za kuchukua ubingwa zitakuwa ziko tahabani, tunaweza tukasema hivyo. Unaweza usichukue kabisa kombe hilo. Drop comment yako hapo, wewe kama mwana Simba, kama mwana Yanga, unafikiri sasa timu yako itaweza kushinda mechi zote tatu zilizobaki au mechi mbili zilizobaki ambayo ni Dodoma Jiji na Kagera pamoja na Simba Sports Club pamoja na Yanga katika game yao ya tarehe 25? Watakomentisha kinoma noma, drop comment yako hapo. Chao chao.